Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ahbab Allah wa ahbab ar-rasul, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, ni furaha tena nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa nafasi kama hii kuja kwa ajili ya kutekeleza miongoni mwa mambo anayoyapenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ni shukrani kubwa, na hivi ndivyo ambavyo kwamba inatakaniwa mwanadamu saa zote amshukuru Mola wake, kama vile Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam alifanya kila mbinu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila neema alikuwa akiishukuru, lakini ikafika mahali akajiuliza na kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kule kusema alhamdulillah pia ni neema. Unaposema alhamdulillah umeshukuru kwa yale ambayo kwamba umeyaona, umekula ukashukuru, umefanya ya kufanya ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa Sayyidina Musa anasema ile alhamdulillah pia neema. Akamuuliza, wa kaifa nashkuruka ya Rabb, tutakushukuru vipi yewe Mungu? Vipi tutakushukuru wakati alhamdulillah pia ni neema? Sasa kule kuitambua ile alhamdulillah kuwa ni neema, umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maasha sada, ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sampuli ya neema. Na vile vile leo siku hii ya Jumaa, maudhui yangu unwani inasema ni ipi nafasi ya vijana katika Uislamu. Tunazungumzia nafasi na daraja ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa vijana ndani ya Uislamu na kwa maisha kwa jumla. Kwa nini tuzungumzie mada hii? Naam, kwa sababu kijana ndio uti wa mgongo wa umma. Kijana ndiyo nguzo ya umma. Kijana ndiyo nguvu ya kuupeleka Uislamu mbele. Idha salaha shababuhu salaha mustakbaluhu. Siku zote kijana anapotengea akawa ni kijana mzuri, kijana mwenye taa, kijana mwenye kusikiza wazazi, kijana mwenye heshima, akitengea huyu kijana, basi salaha mustakbaluhu, hata mustakbali wake utakuwa ni mustakbali mzuri. Lakini wa idha dhaa shababuhu, ukienda kombo ubarobaro wake akawa ni ubarobaro wa anasa, ubarobaro wa kumwasi Allah, ubarobaro usokuwa na heshima wala adabu, basi dhaa umruhu kullu, maisha yake yote yamepotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ubarobaro wake ni wa kumwasi Mwenyezi Mungu, ishara kwamba ataendelea kumwasi Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wa umri wake.
Sasa ikiwa ataendelea kumwasi Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wa umri wake, ina maana umri wake utakuwa umepotea. Kwa hivyo, maashra sada, ubarobaro ndiyo kiinua mgongo cha umma. Kwa hivyo lazima kila mmoja ahakikishe kwamba anauchunga ubarobaro wake kama alivyotuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alituambia katika hadithi ndefu, ightanim khamsan qabla khams, siku zote ukiishi patiliza mambo matano kabla ya matano mengine kukufika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii akasema, shababaka qabla haramik, upatilize ubarobaro wako kabla haujafikia katika utu uzima, kwa sababu utu uzima una changamoto zake, utu uzima una mitihani yake, na kabla hujaifika ile mitihani ya utu uzima, wakati wewe ni barobaro, basi hakikisha kwamba wakati ule wa ubarobaro unayafanya yale yanayostahiki wakati ule, ili unapofika wakati wa utu uzima, hata kama utakuwa lile la kulifanya hulifanyi kama inavyotakikana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia wewe umefanya sawa. Kwa nini? Kwa sababu umejituma wakati wa ubarobaro. Ulikuwa ukiswali vizuri kwa kusimama, ulikuwa ukirukuu vizuri na kusujudu vizuri, lakini Allah amekupa umri mpaka kusimama huwezi. Allah anakuandikia wewe umeswali kwa kusimama, Allah anakuandikia wewe umerukuu vizuri, Allah anakuandikia wewe umesujudu vizuri, kwa sababu uliutumia vizuri ubarobaro wako na ukajua hii nafasi niliyopewa na Allah ni nafasi kubwa na ni nafasi ambayo kwamba lazima niichunge na kuiheshimu. Tukitizama na kuona namna gani ubarobaro ni kitu muhimu, na wale waliotutangulia ni namna gani walikuwa wakiheshimu ujana wao. Angalia Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukielezewa kwamba amempa nusu ya uzuri. Mwenyezi Mungu amempa nusu ya uzuri katika maisha yake aliyoishi. Kisa maarufu, alipata mitihani ndani ya nyumba ya mfalme. Mke wa mfalme ataka kufanya maasia na Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Tukumbuke kwamba Yusuf alayhi salatu wassalam ana asbabi nyingi za kuyafanya yale ambayo kwamba yule mama anataka. Kwanza ni barobaro. Kwanza ni barobaro. Pili, ana nguvu. Tatu, yule mwanamke ni mwanamke mwenye nafasi, sababu siku zote sisi, ikiwa sisi wenyewe binafsi tunafata wale ambao kwamba tunawafuata, awe ana nafasi awe hana, awe ana hadhi awe hana, lakini hapa Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam anafatwa na mwanamke mwenye nafasi zake za kimaisha. Sayyidina Yusuf kule aliko sio kwao. Kwa hivyo mtu kama si kwao atafanya lolote, wacha nifanye, nani ananijua, nani ananitambua? Unafanya machafu alafu unarudi kwenu. Lakini Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam akamwambia, maadhallah, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siko tayari kuyafanya yale ambayo kwamba wewe mwanamke unayahitaji kutoka kwangu. Maadamu lile unalolitaka kwangu linamuudhi Allah, mimi siwezi kulifanya. Kwa hivyo Sayyidina Yusuf akatizama ubarobaro ni nafasi muhimu. Leo tumeshindwa kuuchunga ubarobaro wetu. Imefikia hadi ya kwamba wazazi wanafurahia wakiona watoto wao wanafanya maasia. Mzazi anafurahika mtoto wake akifanya maasia, na mzazi huyu huyu wakati mtoto wake imefika marhala ya kwamba na yeye aoe, angalia anamtafutia mke sampuli gani? Sema mwanangu, huwezi kuoa mwanamke tu aliotembea na wanaume wengi.
Lazima upate mwanamke ambaye kwamba hajawahi kutembea na mwanamme, anamtafutia kijana wake binti ambaye hajawahi kutembea na mwanamke yote mwingine. Na je, hawa ambao kwamba kijana wako alitembea na mabinti za wenzako wataolewa na nani? Kwa hivyo wakati unapomchunga wako na vile vile pia umheshimu wa mwenzako. Kwa hivyo tunapowachunga vijana wetu wakiwa wa kiume, vijana wetu wakiwa ni wa kike, tujue kwamba tunaujenga umma. Haitokuwa tena na nafasi ya kusema twamtafutia mwanamke ambaye kwamba hajatembea na wanaume, kwa sababu wanawake wote watakuwa bado hawajaingiliwa na mwanamume yote. Unamtafutia binti, unamuozesha, khalas, maisha yanaendelea. Lakini kwa nini tumefikia mahali ya kumtafuta mwanamke ambaye hajawahi tembelewa na mwanamke yote? Ni msichana mdogo, umri mdogo, lakini utambua huyu wale bodaboda wote wametembea, huyu wale watu wa maskani wote wanamjua, huyu wale kila sampuli ya mambo. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu tumeshindwa kugundua nafasi ya huyu kijana. Lau kila mtu atakuwa na fikra na mawazo akamdhibiti kijana, na kila mtu akaona kwamba niliyemzaa mimi ni wangu na ambaye kwamba amezaliwa na mwenzangu ni wangu. Kijana naye akatambua kwa malezi haya, aliyenizaa mimi ni babangu na ni mamangu, na ambaye kwamba amemzaa mwingine pia ni babangu na mamangu. Tukiishi kwa sampuli hii, vijana tutaheshimiana, kwa sababu kila mmoja atampata yule ni babangu na aliyemzaa nani? Ni dadangu. Kwa hivyo siwezi kumfanyia madhila dadangu. Ndio ukiona wazee wale watu wazima zamani, ilikuwa mtoto mdogo akikosea kokote atakakokwenda kule ataadhibiwa, atapewa adabu, atafundishwa adabu, ataelekezwa, na akirudi nyumbani baba na mama wakisikia watamuongezea adabu. Kwa nini? Wanajua kile alichofanyiwa kule ni haki. Tugeuke hivi sasa kwa wakati wetu wa leo. Tukigeuka katika wakati wetu wa leo, wallahi utastaajabu. Akwambia huyu ni mwanangu, ni mwanangu, huna ruhusa yoyote. Na lau utampa adabu, utamuelekeza mwana wa mwingine, basi uelewe ya kwamba kama si kwa mzee wa mtaa na kwa chifu, utajikuta uko mahakamani unajibu masala mbalimbali, kwa nini umemwadhibu huyu? Kwa sababu hatuna ushirikiano wa kumjenga huyu mtoto, tukajua nafasi yake, lazima tumwekee nafasi ya kesho. Al-auladu rijalul ghadi, watoto ndio watu wazima wa kesho. Tusipowalea, tukawachunga, tukawafundisha katika adabu zinazostahiki, tujue kwamba wakati ujao, miaka kadhaa ijayo, tutapata wazee ambao kwamba ni wazee wasiokuwa na adabu, ni wazee wasiokuwa na heshima, ni wazee wasiokuwa na mafunzo, kwa sababu tayari katika ubarobaro wao wamekuwa ni ubarobaro wa upotevu, hawakupata malezi mazuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, pamoja na vigezo vyote hivi, lakini akamwambia yule mwanamke, maadha Allah, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Ni barobaro nani anaweza kufanya hivyo? Musa alayhi salatu wassalam alipofika katika kile kisima, watu wanawapa mifugo yao maji, akawapata mabinti wawili wako kando. Kwanza hawa mabinti wamejihifadhi, mabinti wana heshima kubwa, kwa sababu pale kwa wanaume hatuwezi kwenda tukashindana sisi. Kwanza wao wana nguvu kutuliko sisi. Pili, si vizuri kutangamana na wanaume, wamejiweka kando. Sayyidina Musa akawaona, akawauliza mbona? Akamwambia sisi tumekuja hapa, lakini kuna watu ambao kwamba tunangoja waondoke, na hatukuweza kuja na baba kwa sababu baba yetu ni mtu mzima, hawezi kufika kama hapa. Walillahi alhamd. Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam akaondoa jiwe, akawapa mifugo wale wanyama wale wa binti wawili.
Thumma tawalla ila dhill, kisha Sayyidina Musa akaenda kwenye kivuli akatulia. Ni adabu. Innama nut'imukum liwajhi llah, lolote unalolifanya lifanye kwa ajili ya Allah. Ni barobaro mdogo, lakini amewafanyia ihsani mabinti wawili wa Nabii Allahi Shuaib alayhi salatu wassalam, akawaacha wanaenda zao, yeye akaenda kwenye kivuli kutulia. Anauchunga ubarobaro, manake angewafanyia ile kazi, ingekuwa ni wakati wa sasa ungesema basi mnipe namba, nimewasaidia alafu mnaenda hivi, tutawasiliana siku moja. Lakini Musa alayhi salatu wassalam amelifanya hivyo na akaenda kutulia kwa sababu ya hishma na adabu na taa ya Mola wake. Baada ya muda, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, mara ghafla wale mabinti wawili, angalia mtihani wa Mwenyezi Mungu, aliwaona ni wawili, akawasaidia wakiwa wawili, wameenda, anarudi mmoja. Si ndio mtihani huo? Lakini binti mwenyewe, hebu angalia namna anavyojihifadhi na anajua ile hishma na makana yake. Tamshi ala istihya, anakuja akitembea akiwa na haya. Maashara sada, haya si kwamba nimevaa hivi nikipita nitaonekana ndio haya. Haya ni kuhakikisha kila ambalo kwamba ni zuri ulifanye. Kwa nini sijaenda msikitini hivi sasa? Mwenyezi Mungu ananiona. Wewe nenda msikitini, wewe una sifa ya haya. Kwa nini mimi hivi sasa nafanya jambo hili baya? Wacha niliache. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ananiona, wewe una haya. Lakini si kama haya letu hili. Mwanafunzi anamuonea haya mwalimu kumuuliza swali, si haya hilo. Mtoto amuonea haya babake kumuuliza kitu, si haya hilo. Haya ni kuhakikisha kila kitu unakiweka mahali pake. Zuri unalifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu ananiona, baya unajiepusha kwa sababu Mwenyezi Mungu ananiona. Hiyo ndiyo haya. Kwa hivyo binti wa Nabii Allah Shuaib anakuja kwa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, anamuona ametulia, anamwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babangu anakuita kule nyumbani na lengo la kukuita apate kukulipa kwa kazi ambayo kwamba umeifanya kuwapa mifugo yetu maji, baba yetu amefurahika. Kwa hivyo yad'uka, baba anakuita liyajziyak, ili aende akakulipe. Tunaelezewa kwamba Sayyidina Musa hakulikataa hili, alifata njia. Na ukisoma katika tarehe kwamba Sayyidina Musa hakujui kwa Nabii Allah Shuaib, lakini yeye ndio ametangulia mwanzo. Palipo na kwenda upande wa kulia anapewa ishara na ule binti. Kwanza hii inaonyesha wazi kwamba mtu huyu amebeba haya na ameuelewa ubarobaro, hataki kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafika kwa Nabii Allah Shuaib. Alipofika, angalia namna yule binti aliyoyaona maajabu makubwa, pengine kwa wengine hakuna. Anamwambia ya abati stajir, babangu mpe kazi huyu. Binti anamwambia babake, baba mpe kazi huyu, na anatoa sababu, inna khaira man istajart alqawi alamin. Ubora wa huyu ambaye kwamba utamwandika kazi hapa ana sifa mbili muhimu. Kwanza ana sifa ya nguvu, ni ashab wal quwwa, barobaro mwenye nguvu. Kwa hivyo huyu ana nguvu, ameondoa jiwe na akawapa mifugo yetu maji. Al-amin ni mwaminifu, wakati wa kuja naye alikuwa mbele, mimi nikawa nyuma. Wakati anakokwenda hakujui yeye, kwa nini awe mbele? Angempisha binti awe mbele. Lakini akaona kuna fitna, lazima auchunge ubarobaro, ajichunge yeye na amchunge na yule binti wa Nabii Allah Shuaib alayhi salatu wassalam. Na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kazi Nabii Allah Musa, na ikawa ndiyo mahari, na Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akaoa kwa Nabii Allah Shuaib na maisha yakaendelea. Lakini kitu kilichochangia nini? Amejua heshima yake.
Ile hishma ameijua na akaitambua, hakujiharibia yeye hishma yake wala hakumharibia binti wa Nabii Allah Shuaib alayhi salatu wassalam. Vile vile maasha sada, hata ukiangalia tukirudi nyuma kwa Nabii Allah Yusuf, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna zile khazina, aliomba dua kwamba Mwenyezi Mungu nijalie katika hazina hii niwe kwa sababu mimi inni hafidhun alim. Kwa hivyo ana sifa mbili muhimu ambayo kwamba yuko nazo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli alimpa shughuli ile kwa sababu amejua kwamba ni barobaro mwenye kujituma, barobaro mwenye kujua misingi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile maashira sada, wakati wa Nabii Allah Ibrahim alipotaka kumchinja mwanawe Ismail na alipomuelezea ndoto ile, Ismail alikuwa ni barobaro, lakini barobaro mwenye kujitambua. Kwa sababu tubadilishe, lau ingelikuwa barobaro yule ndio sisi, wallahi tungekuwa labda nyumbani tumehama, au huyo baba tumemuua, au tumefanya visa mbalimbali. Baba umzae mwanao, ulikuwa ukimhitaji kwa siku nyingi, umempata, amekuwa ni barobaro, alafu mchinje. Inaingia akilini? Kwa kibinadamu haingii akilini, lakini maamrisho ya Allah. Lakini angalia, barobaro huyu anaijua thamani kwanza ya babake. Barobaro huyu anajua thamani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, fanya ulivyoamrishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni barobaro anayetambua maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fanya, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata insha Allah niko miongoni mwa wale wenye kuwa na subra. Lakini huwezi lipata kwa barobaro, kila sampuli ya barobaro, isipokuwa ni yule barobaro ambaye kwamba amekuzwa katika misingi anoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na wewe, kila mmoja kuhakikisha kwamba ndani ya nyumba yake anaweka misingi mizuri, misingi inayostahiki, misingi inayofaa kumlinda huyu barobaro, ili kesho ile nafasi ambayo kwamba wewe upo, kesho anakuja yeye. Je, anapokuja yeye awe mzee sampuli gani? Bila shaka lazima awe ni mzee ambaye kwamba jamii inamtambua kwa hali mzuri, isiyo watu wanamuogopa mtu mzima, lakini wanamuogopa. Kule Mombasa sema mtu mzima ovyo, itakuwa ni hali ambayo kwamba ni ya kusikitisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kuwekwa Hajarul Aswad, ikawa kila mmoja anafikiria nani ambaye kwamba ataiweka Hajarul Aswad. Wanaulizana, wakaulizana, lakini kila mmoja kumpointi mwenzake anaona sivyo. Lakini wakasema yule wa kwanza atakayeingia katika masjid ndiye ambaye kwamba atakuwa ni kiongozi wa kuweka Hajarul Aswad. Mara ghafla akaingia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wakati Rasul ni shab, ni barobaro. Wakasema nini? Radhina bil amin, tumemridhia muaminifu. Wanaridhia kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni mwaminifu. Na kweli Mwenyezi Mungu alimpa mtume wakati bado ni shab, kwa sababu ubarobaro ndiyo marhala ya kuupeleka Uislamu mbele. Wazee watasema chukueni hii jiwe pelekeni pale, sukumeni hii, lakini barobaro ndio mtu ambaye kwamba anahakikisha kila kitu kinaenda sawa baada ya kupata amri kutoka watu wazima. Osama bin Zaid anaambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam, e barobaro, samillah, unapoanza kula mtaje Mwenyezi Mungu, sema bismillah.
Wakul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalik, ule kilichoko mbele yako. Lakini amwambia ya ghulam, ewe barobaro. Anamfundisha. Hiyo ndio nafasi ya kufundishana, ni nafasi ya kuelezana, ni nafasi ya kuongozana. Anapoongoka barobaro, basi mujtama unakuwa ni wenye kuongoka, kwa sababu kuna mtu wa nguvu, kuna mtu mwenye uwezo, kuna mtu wa kufanya kila ambalo kwamba linahitajika kufanywa. Na vile vile akamwambia Ibn Abbas, ya ghulam ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah tajiduhu tujahak wa idha sta'anta fasta'in billah. Mpaka mwisho wa hadithi. Mtume anamwambia nani? Barobaro, kuonyesha kwamba nafasi ya ubarobaro ni nafasi muhimu sana. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia ightanim khamsan qabla khams, ndani yake akasema shababaka qabla haramik, upatilize ubarobaro wako kabla hujakuwa mtu mzima. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam vile vile anatuambia kuonyesha kwamba ubarobaro ni amana, usipoteze amana. Asema watu siku ya Kiyama watakapofufuliwa, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba, hawatupiga hatua mtu yoyote atakayefufuliwa kutoka katika kaburi lake siku ya Kiyama mpaka aulizwe masala manne. Na miongoni mwa masala haya manne, an shababihi fima abla, ubarobaro wake aliutumia vipi? Ule ubarobaro alokupa nafasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umeutumiaje? Na baada ya hapo tumefufuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza lile joto ya yauma alqiyama, kutakuwa na kivuli, sab'atun yudhilluhumullah yauma alqiyama fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillu. Siku hiyo watu vipote saba, makundi saba, siku ya Kiyama watakuwa chini ya kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kivuli ambacho kwamba siku hiyo hakuna kivuli chengine isipokuwa ni kivuli cha Mwenyezi Mungu. Na ni kina nani? Miongoni mwa hawa watu sampuli saba ni shabun nashaa fi ibadatillah, barobaro aliyekulia katika kumwabudu Allah, barobaro aliyekulia katika misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni sisi wazazi kuona ya kwamba kila mtu anachukua jukumu na analibeba kumlea huyu kijana, kwa sababu pamoja na kwamba unamlea lakini unamtengenezea maisha yake. Ndio wale ashabul kahfi Mwenyezi Mungu akawasifu, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Angalia vijana wadogo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwa sifa mbalimbali, na kubwa nini? Wamemwamini Mola wao. Ni vijana wadogo, walioyafanya ni makubwa, wamepata mitihani ya Mola, lakini wakatawassal na matendo yao pamoja na udogo wao, na Mwenyezi Mungu akawanusuru. Lakini pamoja kwamba ni wadogo, lakini walimtambua Mungu na walipata malezi mazuri, na malezi haya mazuri walioyapata ndio wamefanikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaokoa. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kwa hivyo wazazi, tuna jukumu kubwa sana, tuna amana kubwa tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amana hii ni amana ya vijana. Tusiwapotezee muda, isije ikafika siku kijana yule anakushika shati, kwa nini baba huyu anaenda peponi? Ya Allah, kwa nini baba yangu au mamangu anaenda peponi? Kwa nini mjomba wangu anionlea anaenda peponi? Kwa nini iwe hivyo? Haendi kokote huyu, mimi niende motoni aende peponi? Hakuna. Na atakuwa na sababu, kwa sababu wewe hukumfundisha, hukumpa malezi mazuri, hukujua kwamba hiyo ni amana. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, ni neema hiyo.
Hiyo amana uliopewa na Mwenyezi Mungu ni neema. Kwa hivyo utakwenda kuulizwa juu ya neema kama hii, umeifanyia nini neema hii? Kuna wenzako walitamani watoto wakupata, wakalia, wengine astaghfirullah alazim, wakaenda mpaka sehemu zisizostahiki ili wapate mtoto. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa tu, alafu unamchezea. Kwa hivyo lazima tutambue kwamba watoto ndio mustakbal wa jamii na kuupeleka Uislamu mbele. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwa hapa akiwaambia watoto, ya maashara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Anamwambia nani? Barobaro. Ya maashara shabab, hakuambia mtu mzima. Barobaro, kuona kwamba barobaro ana nafasi kubwa katika dini. Mtume amepewa utume akiwa na barobaro. Kila Sayyidina Abu Bakari Siddiq na maswahaba wote na wote waliobashiriwa pepo walikuwa ni mabarobaro. Mitume wote wamepewa utume wakiwa ni mabarobaro, kuonyesha kwamba hii ni stage muhimu sana. Kwa hivyo mtume anawaambia vijana, ya maashara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yeyote katika nyinyi ambaye kwamba ana uwezo wa kuoa, kumlisha, kusimamia na kila kitu ambacho kinahitajika katika ndoa, falyatazawwaj, aoe. Lakini yule ambaye kwamba hawezi, fa alaihi bisawm, ajilazimishe kufunga. Je, tuko na mabarobaro sampuli hii? Uwezo wa kuoa bado na wanafunga. Na ukimwambia funga anakuambia nini? Nitafunga mchana, usiku. Si usiku ndio wenye mambo yote, giza, vichochoro ndio vinaeleweka. Kwa hivyo yote ni ukosefu wa kutambua nafasi za mabarobaro katika Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatengeneze mabarobaro wetu. Mwenyezi Mungu awape hikma na busara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wazazi wawasimamie vizuri mabarobaro ili kuinua dini yetu na kuinua umma na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa akhrijna min adh-dhulumati ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.